Sura ya 4 ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Sura ya 4 inaanza sehemu mpya ya kitabu cha Ufunuo. Wakati huu mazingira yanahamia kutoka duniani hadi mbinguni na kutoka wakati wa Yohana hadi mambo yajayo. Ufunuo sura ya 4 fungu la kwanza. Pia kuna mabadiliko katika lugha. Wakati ujumbe 7 uliandikwa kwa lugha moja kwa moja na alama chache zilizotumika zikiwa rahisi kueleweka. Kuanzia hapa kitabu kinatumia lugha tata ya kimaumbo ambayo si rahisi kufasiri. Maelezo ya Yohana kuhusu mambo yajayo yanakumbusha maandiko ya Kiyahudi ya kiapokaliptiki ambayo yanajulikana kwa matumizi ya lugha ya kimaumbo yenye upekee. Baada ya mambo hayo nikaona, na tazama, mlango ulikuwa umefunguliwa mbinguni, na sauti ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya tarumbeta ikinena nami ikisema, panda huku juu, nami nitakuonesha mambo ambayo lazima yatokee baada ya haya. Mara nalikuwa katika roho, na tazama, kulikuwa na kiti cha enzi mbinguni, na juu ya kile kiti cha enzi aliketi mmoja, na yeye aliyeketi alionekana kama jiwe la yaspi na sardi, na upindo wa mvua ulikuwa ukizunguka kile kiti cha enzi, na kuonekana kwake kulikuwa kama zumaridi. Na kuzunguka kile kiti cha enzi kulikuwa na viti vya enzi 24, na juu ya vile viti vya enzi waliketi wazee 24 wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Na kutoka kwenye kile kiti cha enzi kulitoka umeme na sauti na ngurumo, na taa 7 za moto zilikuwa zikiteketea mbele ya kiti cha enzi, ambazo ndizo roho 7 za Mungu. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na kitu kama bahari ya kioo, kama kioo cha fuele. Na katikati ya kile kiti cha enzi na kuzunguka kile kiti cha enzi walikuwapo viumbe hai wanne wamejaa macho mbele na nyuma. Yule kiumbe hai wa kwanza alikuwa kama simba, na yule wa pili kama ndama, na yule wa tatu alikuwa na uso kama wa mwanadamu, na yule wa nne alikuwa kama tai arukae. Na wale viumbe hai wanne, kila mmoja wao akiwa na mabawa 6, wamejaa macho pande zote na ndani, na hawapumziki mchana wala usiku, akisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Na kila mara viumbe hai walipompa yule aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aishiye milele na milele, wale wazee 24 walianguka chini mbele zake yeye aketie juu ya kiti cha enzi, wakamwabudu yeye aishiye milele na milele. Wakatupa taji zao mbele ya kiti cha enzi wakisema, unastahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na nguvu, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa mapenzi yako vilikuwapo na vikaumbwa. Katika Ufunuo sura ya 4, Yohana anachukuliwa katika maono kutoka duniani hadi mbinguni, ambapo anaona mlango wazi. Sauti ya tarumbeta ya Yesu ile ile iliyosikika katika sura ya kwanza sasa inamuita, panda huku nami nitakuonesha mambo ambayo lazima yatokee baada ya haya. Ufunuo sura ya 4 fungu la kwanza. Mstari huu unahusiana na Ufunuo sura ya kwanza fungu la 19, ambapo Yesu alimwambia andike mambo yaliyo ujumbe kwa makanisa 7 na mambo yatakayokuwa baada ya haya. Baada ya kusikia ujumbe wa makanisa sura ya pili mpaka ya 3, sasa Yohana anapelekwa kuonyeshwa mambo yajayo kutoka wakati wake hadi mwisho wa historia. Ni muhimu kuelewa kwamba yale mambo yatakayokuwa baada ya haya, Ufunuo sura ya 4 fungu la kwanza, hayahusu moja kwa moja yaliyomo katika sura ya 4 na ya 5, bali sura ya 6 na ya 22. Sura ya 4 na ya 5 ni utangulizi kwa sehemu yote ya unabii inayofuata. Hapa Yohana kwanza anaonyeshwa chumba cha enzi mbinguni ili apate mtazamo wa mbinguni juu ya mambo yatakayotokea duniani. Kabla ya kuonyeshwa mambo ya siku zijazo, Yohana anapewa nafasi ya kuona utukufu wa Mungu Baba na Kristo aliyetukuzwa akikaa kwenye kiti cha enzi upande wa kuume wa Baba. Kwa njia hii anajua kuwa historia yote inayoendelea iko chini ya usimamizi wa Kristo, ambaye ndiye mfalme wa ulimwengu wote na atakayeleta mwisho wa dhambi na kuikamilisha historia ya dunia hii. Kupitia mlango ulio wazi mbinguni, Yohana anaona hekalu la mbinguni. Jambo la kwanza linalomvutia ni kiti cha enzi cha Mungu Baba. Ufunuo sura ya 4 fungu la 2 mpaka la 3, fungu la 5 mpaka la 6, ambacho ndicho kiini cha kila kitu kinachoendelea katika maono haya. Katika sura ya 4 mpaka ya 5, neno kiti cha enzi limetajwa mara 17. Kila kitu katika chumba cha enzi kinaelezwa kwa uhusiano na kiti hiki. Kuzunguka kile kiti cha enzi, Ufunuo sura ya 4 fungu la 3 mpaka la 4, fungu la 6, Ufunuo sura ya 5 fungu La 11. Kutoka kwenye kile kiti cha enzi, Ufunuo sura ya 4 fungu la 5. Mbele ya kile kiti cha enzi, Ufunuo sura ya 4 fungu la 5 mpaka la 6 fungu la 10 pia. Katikati ya kile kiti cha enzi, Ufunuo sura ya 4 fungu la 6, Ufunuo sura ya 5 fungu la 6. Hii inathibitisha kwamba utawala wa Mungu ndiyo msingi wa kila kitu kinachofunuliwa katika unabii huu. Maono ya kiti cha enzi cha Mungu. Yohana hakuwa mtu wa kwanza kuona utukufu wa kiti cha enzi cha mbinguni. Katika Agano la Kale, Mikaia katika Wafalme wa Kwanza sura ya 22 fungu la 19 aliona. Isaya sura ya 6 fungu la kwanza mpaka la 3, Danieli sura ya 7 fungu la 9 mpaka la 10. Wote waliona maono ya Mungu akikaa juu ya kiti cha enzi, lakini maono ya Ezekieli sura ya kwanza yanakaribiana sana na Ufunuo sura ya 4. Takriban 1/3 ya maneno ya Ufunuo sura ya 4 yanapatikana pia katika maono ya Ezekieli. Katika ulimwengu wa kale, kiti cha enzi kilikuwa ishara ya mamlaka na utawala. Kwa hivyo kiti cha enzi cha Mungu kinawakilisha utawala wake juu ya ulimwengu mzima, lakini mamlaka haya yanapingwa na nguvu ya Shetani ambaye pia ana kiti chake cha enzi duniani. Ufunuo sura ya 2 fungu la 13, Ufunuo sura ya 13 fungu la 2, Ufunuo sura ya 16 fungu la 10. Hivyo basi, tatizo kuu katika pambano kuu kati ya Mungu na Shetani ni nani ana haki ya kutawala. Ufunuo sura ya 4 mpaka ya 5 unaonesha tukio muhimu sana katika pambano hili, kutiwa heshima na kutukuzwa kwa Kristo katika kiti cha enzi cha mbinguni kwa sababu ya kifo chake cha dhabihu msalabani. Utukufu wa Mungu. Tofauti na manabii wa Agano la Kale waliomweleza Mungu kwa kutumia lugha ya kibinadamu, mfano mikono, uso na kadhalika, Yohana hakujaribu kumweleza Mungu kwa namna hiyo. Badala yake aliangazia utukufu wa Mungu, mwanga wake wa ajabu. Paulo anakumbusha kwamba Mungu hukaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, ambaye hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumwona. Timotheo wa kwanza sura ya 6 fungu la 16. Agano la Kale mara nyingi linaeleza utukufu wa Mungu kama nuru kuu inayomzunguka. Zaburi sura ya 104 fungu la 2, Ezekieli sura ya kwanza fungu la 26. Yohana anaueleza kwa mfano wa kung'aa kwa vito vya thamani: Yaspi, Sardio, Zumrid. Vito hivi vitatu vilihesabiwa vya thamani kubwa sana katika ulimwengu wa kale na vilionekana kama wawakilishi wa vito vyote vya thamani. Sardio na Yaspi vilikuwa jiwe la kwanza na la mwisho kwenye kifuko cha juu cha kuhani mkuu wa Agano la Kale, vikiwakilisha Ruben mzaliwa wa kwanza na Benjamin wa mwisho, Kutoka sura ya 28 fungu la 17 mpaka fungu la 21. Zumrid Emerald lilikuwa jiwe la nne likimwakilisha Yuda, kabila ambalo Yesu alitoka. Kwa hiyo vito hivi vitatu vinabeba ujumbe wa kina, vinahusiana na makabila ya Israel na mpango wa wokovu, na vinapatikana tena katika misingi ya Yerusalemu mpya. Ufunuo sura ya 21 fungu la 14, 19 mpaka 20. Kung'aa kwa mwanga wa vito hivi kulitokeza upinde wa mvua unaozunguka kiti cha enzi. Ufunuo sura ya 4 fungu la 3 kipengele B. Hii inakumbusha maono ya Ezekieli sura ya kwanza fungu la 28 ambapo aliona upinde wa mvua kuzunguka utukufu wa Mungu. Upinde wa mvua ni ishara ya agano na uaminifu wa Mungu tangu wakati wa Nuhu. Mwanzo sura ya 9 fungu la 13 mpaka 16. Kwa hivyo upinde huu unaonyesha kwamba hata ingawa Mungu ni mtawala mwenye mamlaka yote, utawala wake umejengwa juu ya ahadi za uaminifu wa agano lake la upendo kwa mwanadamu. Yohana aliona upinde wa mvua unazunguka kiti cha enzi, akitaja maneno ya Ezekieli, mfano wa utukufu wa Bwana. Ezekieli sura ya kwanza fungu la 28. Upinde huu unawakilisha ishara ya agano la Mungu. Mwanzo sura ya 9 fungu la 12 mpaka 17. Kwa hiyo pamoja na vito vya thamani vinavyong'aa, upinde huu unatoa hakikisho kwa watu wa Mungu kwamba yeye ni mwaminifu kutimiza ahadi zake. Mbele ya kiti cha enzi, Yohana anaona uwanja wa tambarare kama bahari ya kioo. Ufunuo sura ya 4 fungu la 6. Anauona ukiwa sawa na fuo la bahari ya Patmo, kisiwa alichokaa. Hii inakumbusha pia maono ya Ezekieli, kitabu cha Ezekieli sura ya kwanza fungu la 22, ambapo aliona mtindo wa anga kama kioo. Vile vile Musa na wazee walipomwona Mungu alieleza kama sakafu ya zafiro safi kama mbingu, Kutoka sura ya 24 fungu la 10. Bahari hii ya kioo ni ishara ya usafi, utulivu na utukufu unaotoka mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Kutoka kwenye kiti cha enzi, Yohana anaona miale ya umeme, sauti na ngurumo. Ufunuo sura ya 4 fungu la 5. Hii inakumbusha tukio la Sinai, Kutoka sura ya 19 fungu la 16, Kutoka sura ya 20 fungu la 18, wakati Musa alipokea sheria. Wakati huo Israeli walikuwa wamekombolewa Kutoka Misri na kuanzishwa kama taifa la Mungu, ufalme wa makuhani. Kutoka sura ya 19 fungu la 4 mpaka la 6. Vivyo hivyo Yohana sasa anaona Kristo ambaye kwa damu yake amewakomboa wanadamu akipokea gombo lililotiwa muhuri na kuanzisha waliokombolewa kuwa ufalme na makuhani wa Mungu. Ufunuo sura ya 5 fungu la 7 mpaka fungu la 10. Hekalu la mbinguni ni mahali pa ajabu penye utukufu mkuu, likiwa na viumbe wasiohesabika. Yohana anabainisha makundi manne ya washiriki waliopo katika tukio hili la kiti cha enzi. Mwenye kiti cha enzi Mungu Baba anayeketi katikati ya utukufu, wazee 24 wakiwa wamezunguka kiti cha enzi, viumbe wanne wenye uhai karibu na kiti cha enzi wakimtukuza Mungu bila kukoma, wenyeji wa mbinguni wasiohesabika, malaika na viumbe wengine wa mbinguni wanaoshiriki ibada. Sura ya 5 inaendelea kueleza kundi hili. Yohana anamuona kwanza Mungu Baba akikaa katika kiti cha enzi. Ufunuo sura ya 4 fungu la 2. Yeye ndiye anayepokea ibada ya kusanyiko lote la mbinguni. Mhusika wa pili ni Roho Mtakatifu anayeitwa Roho saba wa Mungu. Ufunuo sura ya 4 fungu la 5. Linganisha na Ufunuo sura ya 1 fungu la 4. Anawakilishwa na taa saba za moto mbele ya kiti cha enzi. Hii ni ishara ya ukamilifu na ulimwengu mzima wa kazi ya Roho Mtakatifu katika kanisa. Mhusika wa tatu wa utatu, Yesu Kristo, kwa wakati huu bado hajaonekana. Anaingia kwenye tukio la mbinguni katika sura ya 5 ambapo anapokelewa kwa heshima na kusujudiwa na wote walioko mbinguni. Yohana anaona viti vya enzi 24 vimezunguka kiti cha enzi cha Mungu na juu yake wameketi wazee 24. Wamevaa mavazi meupe, wana taji za dhahabu Stefano juu ya vichwa vyao. Wazee hawa hutajwa mara kwa mara katika kitabu cha Ufunuo. Daima wako karibu na kiti cha enzi cha Mungu wakimwabudu na kumsifu. Baadhi yao hata hufafanua maono ya Yohana. Ufunuo sura ya 5 fungu la 5, Ufunuo sura ya 7 fungu la 13 mpaka 14. Neno wazee halitumiki kwa malaika katika Biblia au mapokeo ya Kiyahudi. Ni neno la kibinadamu. Ufunuo sura ya 7 fungu la 11 inawatofautisha wazi kati ya wazee na malaika. Wazee wameketi kwenye viti vya enzi na kuvaa mavazi meupe na taji za ushindi, vitu vinavyohusiana na waaminifu waliokombolewa, si malaika. Maana ya namba 24 inaundwa na seti mbili za 12, kabila 12 za Israeli, mfano wa watu wa Mungu katika Agano la Kale, mitume 12 wa Kristo, mfano wa watu wa Mungu katika Agano Jipya. Katika Yerusalemu mpya, malango 12 yameandikwa majina ya kabila za Israeli na misingi 12 ina majina ya mitume. Ufunuo sura ya 21 fungu la 12 mpaka 14. Kwa hiyo wazee 24 wanasimama kama wawakilishi wa wanadamu wote waliokombolewa kutoka Agano la Kale hadi Agano Jipya. Wazee 24 wanawakilisha mwili mzima wa watu wa Mungu kutoka Agano la Kale na Agano Jipya, yaani kanisa lote katika utimilifu wake. Hekaluni walikuwepo makundi 24 ya wazee waliopokezana zamu katika ibada. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 24 fungu la 4 mpaka la 19. Kila kundi lilikuwa na kuhani mkuu mmoja, jumla yao ikawa 24 waliotajwa kwa jina la wazee katika mapokeo ya Kiyahudi. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 24 fungu la 5. Vivyo hivyo waimbaji wa hekaluni walipangwa katika vikundi 24. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 25 fungu la kwanza mpaka la 3. Hali hii inafanana na wazee 24 wa Ufunuo ambao shughuli zao ni kuabudu na kumsifu Mungu usiku na mchana. Ufunuo sura ya 5 fungu la 9 mpaka la 10, Ufunuo sura ya 19 fungu la 4, pamoja na kuwasilisha maombi ya watakatifu mbele za Mungu. Ufunuo sura ya 5 fungu la 8. Kwa hiyo wazee 24 wanatimiza jukumu la kifalme na kikuhani. Ufunuo sura ya 5 fungu la 8 mpaka lile la 10. Wazee hawa hawajatajwa katika maono ya Agano la Kale kuhusu kiti cha enzi cha Mungu. Manabii wa Agano la Kale waliona makerubi na maserafi, lakini hawakuwahi kuona wazee 24. Hii inaonyesha kuwa ni kikundi kipya kilichoonekana mbinguni baada ya kufufuka kwa Yesu. Inawezekana kuwa ni wale waliokuwa miongoni mwa watakatifu waliofufuliwa Yesu alipofufuka. Mathayo sura ya 27 fungu la 51 na 53. Paulo anaandika kuwa alipoinuka mbinguni alichukua pamoja naye kundi la mateka. Waefeso sura ya 4 fungu la 8. Hawa waliokombolewa walipaa mbinguni pamoja na Kristo kama wawakilishi wa wanadamu ili kushuhudia haki ya Mungu katika matendo yake na kushiriki katika huduma ya mbinguni. Waliingizwa katika ukumbi wa enzi ya mbinguni wakati ibada ya kiti cha enzi ilipoandaliwa. Walikuwepo pamoja na wajumbe kutoka ulimwengu mzima kumkaribisha Yesu aliporudi mbinguni baada ya ushindi wake msalabani na kushuhudia kutukuzwa kwake mkono wa kuume wa Baba. Walikuwa karibu Na kiti cha enzi viumbe wenye uhai wanne, kila mmoja akielekea upande mmoja wa dunia, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Maelezo hayao yanafanana maono ya nabii Ezekieli kuhusu kiti cha enzi cha Mungu. Ezekieli sura ya kwanza fungu la 5 mpaka 14, Ezekieli sura ya 10 fungu la 12 mpaka fungu la 15. Yohana na Ezekieli wote wawili waliona viumbe wanne wenye uhai. Wote wawili waliwafananisha na simba, ndama au ng'ombe, mtu na tai arukaye. Na wote wawili walieleza kwamba viumbe hao walikuwa wamefunikwa kwa macho pande zote, ishara ya uangalifu na ujuzi kamili wa mambo ya Mungu. Ezekiel anaeleza kwamba viumbe hawa ni wanne makerubi, yani daraja la juu la malaika wanaosimama katika huduma ya Mungu. Ezekiel sura ya 10 fungu la 20 mpaka la 22. Katika maono ya Ezekieli walikuwa na nyuso nne na mabawa manne. Ezekieli sura ya kwanza fungu la 6. Katika Ufunuo wana mabawa sita sawa na maserafi aliyowaona nabii Isaya. Isaya sura ya 6 fungu la 2. Kama maserafi wanatoa sifa kwa Mungu bila kukoma: mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu Mwenyezi. Ufunuo sura ya 4 fungu la 8. Linganisha na Isaya 6 fungu la 5. Daima wanahusiana na kiti cha enzi. Ufunuo sura ya 4 fungu la 6, Ufunuo sura ya 5 fungu la 6, Ufunuo 14 fungu la 3. Wanafananishwa makerubi waliokuwa juu ya sanduku la agano, waliokabiliana huku mabawa yao yakienea juu ya kiti cha rehema. Kutoka sura ya 25 fungu la 18 mpaka 21, Wafalme wa Kwanza sura ya 6 fungu la 23 mpaka 28. Mara nyingi Mungu huitwa aketie juu ya makerubi. Wafalme wa Pili sura ya 19 fungu la 15, Zaburi sura ya 80 fungu la kwanza, Zaburi sura ya 99 fungu la kwanza, Isaya 37 fungu la 16. Alama na maana: mabawa, haraka na wepesi wa kutekeleza maagizo ya Mungu; macho, uelewa, hekima na uwezo wa kutambua kitu. Umbo lao, simba, kile kilicho bora na cha kifahari zaidi katika wanyama wa mwituni; ndama au ng'ombe, nguvu na uvumilivu wa viumbe wa kufanyia kazi; mtu, hekima na akili ya kibinadamu; tai arukae, kasi na wepesi katika anga. Hivyo viumbe hawa wanne wanawakilisha ulimwengu mzima wa uumbaji, kilicho bora, chenye nguvu, chenye hekima na chenye kasi. Kazi yao kimsingi kuongoza majeshi ya mbinguni katika ibada na sifa kwa Mungu. Ufunuo sura ya 4 fungu la 8 mpaka la 9, Ufunuo sura ya 5 fungu la 8 mpaka la 9, fungu la 14 pia. Ufunuo sura ya 7 fungu la 11 mpaka 12, Ufunuo sura ya 19 fungu la 4. Katika hukumu, hawa ni mawakala wa Mungu katika utekelezaji wa ghadhabu yake duniani. Ufunuo sura ya 6 fungu la kwanza, fungu la 3, la 5 na la 7, lakini pia Ufunuo sura ya 15 fungu la 7. Yohana anaona jeshi la mbinguni. Kundi kubwa zaidi katika kusanyiko la kiti cha enzi ni ile jeshi kubwa la malaika, idadi yao ikiwa 10,000 mara 10,000 na maelfu kwa maelfu. Ufunuo sura ya 5 fungu la 11. Ellen G. White anapendekeza kwamba kwa kuwa kundi hili linaunganishwa katika sifa zao na kila kiumbe, basi ni wajumbe kutoka ulimwengu wote wakiwakilisha dunia ambazo hazijaanguka. Ufunuo sura ya 5 fungu la 13. Wajumbe hawa pamoja na wazee 24 na viumbe wanne wenye uhai wanakusanyika katika kiti cha enzi cha mbinguni kusherehekea ushindi wa Kristo juu ya Shetani na kuonyesha idhini yao ya kumtawaza Yesu. Tukio la kiti cha enzi, Ufunuo sura ya 4 fungu la 9 mpaka 11. Baada ya kueleza mandhari ya kiti cha enzi, Yohana anaonesha alichokiona: ibada isiyokoma ya jeshi la mbinguni, sifa za viumbe wanne wenye heshima. Wanaanza sifa kwa kusema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Ufunuo sura ya 4 fungu la 8. Hii inarudia sifa za maserafi katika maono ya Isaya sura ya 6 fungu la kwanza mpaka la 3. Mara tatu kurudiwa kwa neno mtakatifu kunasisitiza utakatifu wa Mungu na uweza wake wa milele unaojidhihirisha zamani sana na baadaye. Majibu ya wazee 24. Kila mara baada ya sifa za malaika, wazee 24 huanguka kifudifudi na kuweka taji zao mbele ya kiti cha enzi wakisema, wastahili wewe Bwana na Mungu wetu kupokea utukufu, heshima na nguvu, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa mapenzi yako vilikuwapo na vikaumbwa. Ufunuo sura ya 4 fungu la 10 na la 11. Kwa sifa hizi wanamkiri Mungu kuwa muumbaji wa kila kitu. Kila kiumbe kinadaiwa uhai wake kwa Mungu. Hata hivyo, katika sura ya 5 sifa zao zinahusu hasa ukombozi wa Kristo. Ufunuo sura ya 5 fungu la 8 mpaka la 10. Ufunuo sura ya 4 mpaka sura ya 5 inaeleza maana ya ibada. Ibada Hii inaonyesha mambo mawili makuu: uumbaji sura ya 4, ukombozi sura ya 5. Inathibitisha kwamba kiini cha ibada ya kweli ni kukumbuka na kusherehekea matendo makuu ya Mungu katika uumbaji na ukombozi. Maono haya yanaonyesha kuwa Mungu aliyeumba dunia pia ana nguvu na uwezo wa kuirejesha na hivyo kumpa mwanadamu aliyepotea na kuteseka wokovu wa milele. Taswira ya wazee kuanguka kifudifudi na kuwasilisha taji zao mbele ya Mungu aliyeketi juu ya kiti cha enzi inaakisi desturi ya mahakama ya kifalme ya Kirumi. Hapo wafalme walikuwa wakitoa taji zao mbele ya Kaisari kama ishara ya utiifu na heshima. Vile vile usemi wastahili ilikuwa salamu ya kifalme kwa mfalme wa Kirumi. Aidha, maneno Bwana wetu na Mungu wetu yalikuwa cheo kilichodaiwa na Domitian, mfalme wa Kirumi, wakati kitabu cha Ufunuo kiliandikwa, kwa sababu Wakristo wa siku za Yohana walikataa kumkubali Kaisari kama Bwana na Mungu, walipitia mateso na vitisho vya kifo. Tukio hili lilikuwa kivuli cha mgogoro wa mwisho katika historia ya ulimwengu huu. Hali hii inaonyesha kwamba mandhari ya Ufunuo sura ya 4 yalikusudiwa kuwatia moyo watu wa Mungu waaminifu kwamba Mungu wanayemtumikia ndiye pekee anayestahili kuabudiwa kama Bwana Mungu wa ulimwengu wote. Inaonekana kuwa mandhari ya tukio la sura ya 4 ya Ufunuo hayahusu tukio maalumu, bali hutoa maelezo ya jumla ya kiti cha enzi cha mbinguni na yale yanayofanyika humo. Si jambo jipya. Picha ya Mungu akikaa juu ya kiti cha enzi katika utukufu akiwa amezungukwa na majeshi ya mbinguni si mandhari mpya kwa Yohana. Manabii wa Agano la Kale waliona maono hayo hayo katika nyakati zao. Linganisha Isaya sura ya 6 fungu la 1 mpaka la 3, Ezekieli sura ya 1 fungu la 26 mpaka 28. Tofauti na maono ya Danieli 7 fungu la 9 ambapo kiti cha enzi kilionekana kikiwekwa kwa ajili ya tukio maalum, hukumu. Katika maono ya Yohana, ibada ya mbinguni si tukio la mara moja, bali ni ibada ya daima, ibada inayoendelea. Maandiko yanasema kila mara viumbe wale wenye uhai wanapompa utukufu, heshima na shukurani yeye aketie juu ya kiti cha enzi, wale wazee 24 huanguka kifudifudi mbele zake na kumsujudia. Ufunuo sura ya 4 fungu la 9. Hii inathibitisha kwamba ibada ya sura ya 4 ni shughuli endelevu ya mbinguni inayojirudia mara kwa mara. Maandalizi ya sura ya 5. Ingawa si tukio maalum, mandhari ya sura ya 4 ni maandalizi ya kile kitakachofanyika katika sura ya 5. Katika maandalizi ya sherehe ya kutawazwa wajumbe kutoka ulimwengu wote, ikiwemo wawakilishi wa wanadamu wazee 24, viumbe wa ulimwengu usioanguka waliingizwa katika kiti cha enzi. Waliletwa hapo ili kumpokea Yesu aliporudi mbinguni na kushuhudia na kusherehekea kuitwa kwake rasmi kuketi katika kiti cha enzi cha mbinguni mkono wa kuume wa Baba. Mandhari hii tukufu ndiyo inayoshughulikiwa kikamilifu katika sura ya 5. Ndugu mpendwa msikilizaji, kitabu cha Ufunuo ni kitabu kizuri. Maana ya ufunuo ni yaliyowekwa wazi, na kitabu cha Ufunuo wengine wamekihubiri na kusema si kitabu kwa ajili ya wakati wetu, ni kitabu cha wakati huu tulio nao sasa. Nikuendelee kukusii kwa jina la Yesu, endelea kufuatana nami katika masimulizi ya sura zingine zitakazokuwa zikiendelea. Bwana akupe neema na Mungu aendelee kukubariki. Kumbuka kwamba Jumapili si siku ya ibada. Siku ya ibada kwa mujibu wa Biblia ni siku ya Sabato ambayo ni Jumamosi. Kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa la Mungu, kanisa lililosalia likishika amri 10 na kuwa na imani ya Yesu na kutangaza marejeo ya Yesu, jumbe wa malaika watatu katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14. Hilo ndilo kanisa la Mungu. Mungu akubariki sana unavyofanya maamuzi ya kuliendea kanisa hilo kwa njia ya ubatizo, na Mungu akubariki popote unapoendelea kusikiliza jumbe hizi katika jina la Yesu Kristo mfalme wetu. Amina.